Aliyemilikishwa hati ya ardhi nchi hii ni mali yake. Mtu yoyote anayeingia kwenye eneo ambalo mtu amemilikisha kwa hati ya 33 miaka 99 ni mvamizi. Hiyo ni kauli mnikoti waziri, nimekuja hapa. Sawa? Mtu yoyote aliyepewa ardhi nchi hii na akamilikishwa kisheria, akapewa hati na analipa kodi kila mwaka, ndiyo anayemiliki ardhi ile, anayepaswa kutumia ardhi ile kwa mujibu wa makubaliano na aliyempa serikali, na analipa kodi. Na mtu pekee mwenye uwezo wa kufuta ardhi ile hati iliyopewa ni rais, na ziko sababu za kufuta hati. Kwa hiyo nyinyi wote mjue ni marufuku kwa mtu kuingia popote. Nazungumza hii, nazungumza na Watanzania. Ni marufuku kwa mtu yoyote kuvamia ardhi ya mtu ambaye amepewa kisheria na ana hati miliki. Ni marufuku. Iwe ni kiwanja, umevamia kiwanja cha mtu au shamba la mtu, hiyo ni marufuku. Na ndio maana mahakama kwa mujibu wa sheria za nchi hii, kesi zenu zote mmeshindwa, kwa sababu sheria ziko zimeandikwa. Huwezi kutamani ardhi ya mtu, maana mmeshindwa kwenye baraza, mmeshindwa kwenye mahakama, mpaka mahakama ya rufaa. Hizo ndio sheria. Mkiishi mnafikiri mnaishi nje ya sheria, mtapata tabu sana. Lazima mjue mnaishi Tanzania na sasa mmesajiliwa kuwa kijiji. Lazima mjifunze sheria za nchi hii, muishi sawa sawa. Na mkitaka huruma ya Dr. John Pombe Magufuli, lazima muwe wa kweli na mfate sheria. Sasa mimi nimekuja leo kama waziri wa Dr. John Pombe Magufuli, kama mtu wa serikali, ninakuja na maamuzi yangu. Lakini nataka niwaambie nyinyi wote kwanza, lazima mjue mpaka leo ni wavamizi. Mjue hilo. Kabla sijasema nachotaka kusema, lazima mjue status yenu yote kwenye shamba hili ni wavamizi. Muishi kwa mujibu wa sheria, muheshimu sheria za nchi hii. Mimi najua kwamba mlikuwa kwenye wasiwasi kwamba waziri anakuja kuhakikisha kwamba sheria inasimamiwa na hukumu ya mahakama inatekelezwa, kwamba lazima muondoshe. Sisi hatufanyi hivyo. Hii sio mara ya kwanza kufanya, hata mijini inafanya. Wako watu wanavamia viwanja vya watu, lakini huwa tunakubaliana wenye viwanja wanawaachia kidogo, at least hati zao zile nazipunguza. Sasa na hii hati hatutampa yote, tutapunguza EKARI 500 kwa kuanzia, tutapunguza EKARI 500, tutampa EKARI 2002. Sisi tutamsaidia huyu kuwashawishi benki waliomkopesha fedha ili warudishe ile hati, ili tupunguze zile EKARI 500, kwa sababu vinginevyo nao wale wanaweza kutushtaki sisi serikali, kwa nini tumepunguza ardhi ambayo wameitolea pesa halafu tukaipunguza tena? Maana yake hii hati iko benki. Lakini sisi tutamsaidia huyu. Wale watu wa TIB watatuelewa sisi, tutairudisha ile hati, lakini baadaye tukishaipunguza EKARI 500 tutawarudishia wale watu wa benki. Tumeelewana ndugu zangu? Niliwaacha mseme sana. Sasa mimi nilikuwa wa mwisho kusema. Haya, sema.
Lukuvi, mimi nimekuwa na furaha nyingi sana katika maisha yangu, lakini leo nimefurahi sana. Ubarikiwe. Sio kwangu tu, umetatua mahali pengi sana. Nakubaliana na uamuzi wa serikali.
Wewe una criminal case mahakama ya mwanzo, sijui ya ng'ombe mmoja, sijui ya hivi. Sasa na wewe ungezifuta hizo zote ili na hawa wafute, kwa sababu hawa wakizipeleka watashindwa tu. Wameshakuwa na uzoefu wa kushindwa, mtashindwa tu. Sasa huyu kesi zake ambazo ameshtakishtaki wenzake naye afute. Tumeelewana? Huyu ndo ameshtakishtaki kule mahakama ya mwanzo. Nimepata habari sasa hivi kwamba una vikesi fulani fulani. Sasa shirikiana na mkuu wa wilaya wa kuongoze namna ya kufanya na polisi.